Inasababisha vitu kutendeka. Haleluya! Panua hiyo kwa TV mzee.
Amen.
Imani ni mlango wa ahadi. Ukiwa na imani, uko na ahadi. Unapokuja kanisani, ni imani yako inakujwa ijazwe. Ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja kanisani, ni imani yako inakuja kuchochewa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuja kanisani anakuja ili imani yake ipate nini? Kuchochewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye anachochewa, anachochewa kwa ajili ya kutayarishwa kupokea kitu cha aina fulani.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Unakuja kupokea kitu cha aina fulani. Kwa hivyo unakuta kwamba mchocheo ama mtu aliyechochewa anakuwa tayari anajiandaa kudaka. Haleluya!
Amen.
Lakini imani haiwezi kuleta muujiza usipo uchanganya na matendo. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania nafikiria 4 kama sijakosea 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie kidogo Waibrania 4:2.
Waibrania mlango wa 4 mstari wa 2.
Ehe.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema.
Nataka tuende polepole dada. Ehe, anza.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema
vile vile kama hao,
vile vile kama hao.
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao wasiosikia.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halikuwasaidia lile neno kwa sababu halikuchanganyikana na imani iliyo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa tumehubiriwa kama wao, ijapokuwa walikuwa kama sisi, lakini maandiko yanasema lile neno halikuwasaidia, walitoka mtupu.
Amen.
Ni si kwamba neno la Mungu halina baraka, halina muujiza, halina kazi, lakini maandiko yanasema halikuchanganyikana na imani ndani yao.
Yeah.
Soma tena hebu.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Maana ni kweli. Aha. Aha. Halikuwafaa, halikuwafaa hao. Kwa nini? Endelea.
kwa sababu halikuchanganyika.
Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila neno linapokuja limekuja, lakini je, msikiaji amejiandaa vipi?
Amen.
Ama umekuja tu kanisani kwa sababu Jumapili watu huenda kanisani? Lazima unapokuja katika nyumba ya Mungu sema naenda kukutana na Mungu wa kubadilisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naenda kukutana na muujiza wangu.
Amen.
Unafikiriaje yule mama aliyotokwa na damu miaka 12, na maandiko anasema akatawanya mali zake kwa mikono ya matabibu, na hata dakika ya mwisho akasema nitakwenda kwa nyuma yake. Hiyo ni imani. Nitaligusa pindo la vazi lake, nami nitapona msiba wangu. Namba 1, alijaza imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alijaza nini? Imani.
Amen.
Akajijaza mwenyewe.
Oh yes.
Kuna kitu lazima ujijaze mwenyewe, kuna mambo lazima ujijaze mwenyewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima uinuke useme, mimi nachukua muujiza wangu.
Amen.
Kama sahihi tarehe 9 ni Jumapili ambayo itakuwa ni ya miujiza. Mimi natarajia watu wakabadilishwa maisha yao. Ninatarajia miracle itaenda kutendeka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hatuji tu kwa sababu tumetangaziwa tuje kuoga. Hapana, kitendo kile ni kitendo cha imani kinachotokana na neno la kinabii.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ulituma neno la kinabii ili awaponye watu wake.
Amen.
Wakati aliambia watu nendeni mkaoge Siloano, si rahisi. Maandiko yanasema alipomponya akamtia yule kipofu, akamtia tope, akamwambia nenda Siloano ukaoge. Siloano ulikuwa ni mto ambao wameuzoea, lakini siku hiyo huo mto haukuwa mto wa kawaida, kulikuwa kumetumwa neno la Mungu. Yesu mwenyewe amelituma neno lake.
Amen.
Akifika Siloani atapata nini? Muujiza wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani, matendo, haleluya. Matendo ndiyo yamebeba matokeo ya kukamilisha imani.
Amen.
Imani yako ni feki kama ina matendo. Imani yako haiwezi onyesha uokovu wako rili. Uokovu ambao unaonekana kwa njia ya matendo. Inaonekana jinsi unavyotenda, jinsi unavyoongea, jinsi unavyoishi, jinsi maisha yako yanakaa. Watu wanauona uokovu. Haleluya.
Amen.
Watu hawaoni uokovu, nina Yesu ndani, nina imani. Watu wanataka Yesu ajimanifesti kwenye maisha yako. Yesu ajidhihirishe, ajionyeshe.
Amen.
Watu wakikucheka wanasema kweli dada huyu ameokoka, huyu brother ameokoka.
Amen.
Kwa nini? Mbona mnasema ameokoka? Jinsi anavyotenda, jinsi anavyokaa. Haleluya.
Amen.
Jinsi anavyofanya. Imani lazima iwe na matendo.
Amen.
Kuna watu wengine nataka watufundishe siku ya leo katika Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3. Hawa watu ni watu ambao wanatufundisha kuhusu imani ya matendo. Si imani tu, imani iliyo na nini?
Na matendo.
Na matendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome mstari wa ngapi? Wa 3.
Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3.
7:3. Ehe.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ehe. Nisome 5.
5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Naendelea 6.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikize vizuri. Nataka nikuambie imani ambayo haina matendo haiwezi leta muujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu walikuwa wanaonekana walikuwa waaminio, wamwaminio Mungu. Wakakaa pale wametengwa. Maana yake hakuna mtu aliwaonea huruma.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliwaonea huruma. Kilichowapeleka pale ni ugonjwa wa ukoma. Mtu akishikwa na ukoma anatengwa, awe mbali na watu, asije akaambukiza watu. Nafikiria hapo ndio kulianzishwa ile mambo ya lockdown. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatengwa, na Biblia inasema walipotengwa watu wale wakakaa. Hatuelezi ni muda gani waliochukua kukaa pale, miaka mingapi ama miezi mingapi. Na kulikuwa na njaa ya kutosha, kulikuwa na njaa ambayo, Bwana Yesu asifiwe, ilifanya maisha yao yakajaa uchungu, maana wanakufa njaa.
Amen.
Unajua mgonjwa anatakana akule kule, si ndio?
Amen.
Hata kuna watu wakienda wanamsisitiza kunywa uji sana, kula kula, lakini hawa jamaa hawakupata hata mtu wa kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwenye maisha yako ushawahi kupitia kiangazi, hakuna mtu anakutia moyo, ni wewe na Mungu wako na imani yako tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale njaa ikawapiga, mauchungu ya mwili na wapiga. Hakuna mtu ambaye hata kazini yake, makazini wanapita kwa mbali, hi cousin, hi cousin, hawafikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa walikuwa wametengwa na walikuwa mahali wamekaa, wanahitaji tu rehema za Mungu. Lakini siku moja wakasemezana, brother, hapa tunapoketi tunaweza tukadedi anytime. Na hata kwa nini basi sisi kufa ni kufa, wacha twende kwa jeshi la Washami. Kama Bwana atatuhifadhi hai, atuhifadhi. Kama tutaangamia hata hapa tutakufa vile vile. Lazima ujue ya kwamba Mungu anahitaji watu wenye imani ambayo inaitwa ngangari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani, sometimes kuna vitu inahitajika imani yako inuke, na ndiposa unapokuja kanisani unakuja kuchochewa na kutayarishwa, kwa maana maandiko yanasema kwa kila jambo lina majira yake hapa duniani.
Amen.
Maana saa hizi nafasi yako ni nzuri, kila mtu anakupenda na kutia moyo. Ngoja kiwake uone kama kuna watu wanapiga hodi hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamaa wakakaa wakasemezana, Bwana, hapa tukikaa tutakufa, afadhali twende kwa jeshi la Washami. Kama tukifa ni sawa, tukiishi ni sawa. Sasa wakaleta imani ambayo inaitwa imani ya kuhatarisha. Sometimes kuna mambo mpaka uhatarishe. Ambia neighbor, mpaka uhatarishe.
Mpaka uhatarishe.
Napenda mstari wa 6, ni watano.
Amen. 5.
Ehe.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Wakaondoka kabla mapambazuko
ili waende mpaka kituo cha Washami,
ili wapate kwenda mpaka kituo cha Washami.
na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Na walipofika mwanzo, nataka usikie maneno, walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu.
kumbe hapana mtu.
Kwa nini? Endelea.
Kwa maana Bwana alikuwa
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha magari na mafarasi.
amewasikizisha Washami kishindo cha. Amen.
Mungu alipoona wamechukua hatua, Mungu akawajoin.
Amen.
Kuna wakati unapochukua hatua, Mungu anaingia, unatembea na yeye.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini ukiketi hapo utakaa. Kuna mahali ukikaa umekaa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja tu wanakutiaga moyo, ah, usijali, Mungu yuko tu bwana, Mungu yuko tu.
Amen.
No, sema hakika naamini, unafarijika. Lakini kuna wakati unasema enough is enough, lazima nichukue hatua.
Amen.
Wale watu wakachukua hatua.
Amen.
Maandiko yanasema walipoanza hatua zao, Mungu akaungana na wao, na walipokuwa wakitembea, maandiko yanasema kishindo cha miguu ya Mungu kilikuwa kule kinalipuka kama bomu.
Amen.
Wai, wakasema Washami wakasema, mfalme wa Israeli amekodisha jeshi, tukimbieni tu. Hakuna mtu alikuwa na muda wa kubeba kitu. Walipofika, kitu cha kwanza walipata chakula nyingi, wakapata dhahabu, fedha na nguo na kila kitu. Wakasema, jamani, leo ni siku ya habari njema, twendeni tukatangaza habari njema. Watu ambao walikuwa wamedharauliwa, watu ambao walikuwa wametengwa, lakini habari njema waliokuja nayo iliwapatia kibali cha kwenda mpaka ikulu kwa mfalme. Wanaleta habari njema, wakamwambia mfalme, leo ni siku ya habari njema.
Amen.
Na unajua hiyo habari njema mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa ameitabiri siku mbili mbeleni kabla haijatokea. Mungu anaweza tabiri na atatafuta njia yake ya kutimiza unabii uliotabiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matabiri yale yakazaa muujiza. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani lazima iambatane na matendo.
Soma kitabu cha Yakobo mlango wa pili mstari wa 14. Yakobo 2. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Aha. Endelea. Yakobo 2.
Mstari, mstari wa ngapi?
Eh? Okay. Nimesema mstari wa 14.
Yakobo mlango wa pili mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ehe. Hilo ni swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo ana swali, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana nini?
Matendo.
Matendo. Je, ile imani yaweza ikamuokoa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile imani inaweza ikamuokoa. Unajua kuna watu wamesimama na imani, Bwana Yesu asifiwe, miaka nenda rudi na hakuna changes kwenye maisha yao, mpaka unakutana na mtu, nimevunjika moyo, mimi nimemwamini Mungu hata sasa sijaona, afadhali niende nikawaendee waganga na wachawi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu amekuwa kanisani, kanisa la kiroho, nguvu ya Mungu inatembea, Roho Mtakatifu ako pale, Mungu Mwana yuko pale na Mungu Baba, na anakata tamaa. Si kwamba Mungu hatendi, ni kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yake haiwezi kazalisha, inakuwa ni Mkristo tasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani bila matendo ni utasa, na Biblia inasema hakutakuwa na tasa kati yenu.
Amen.
Tasa ni yule hawezi akazalisha, eh? Yeye anaamini miujiza hewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, mwaka huu kabla ya kukamilika, naomba nikaone miujiza, nikaone matokeo, nikaone baraka katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mwaka huu kabla kukamilika, naomba nikaone miujiza, nikaone matokeo, nikaone baraka katika jina la Yesu.
Nami kwa imani na kwa matendo naamini nitapokea muujiza wangu.
Nami kwa imani na kwa matendo naamini nitapokea Amen.
Chapia Bwana makofi mazuri. 15, sikia,
Amen. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
endelea. Unasikia? Mtu anakuja kwako, ni dada kanisani, ni ndugu kanisani, ana mahitaji ya mwili, anataka akule, ana chakula, na wewe unakuja unamtia tu, ai, jitie nguvu katika Bwana, jitie tu nguvu. Na wewe ukiondoka hapo unaenda tandika kuku mzima peke yako. Hai? Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Amen.
Ukiondoka hapo unaenda kutengeza sima inapita Kilimanjaro, hata unamuuliza waifu, umeingia huko? Maana wewe uko saidi hii. Haleluya! Maandiko yanasema itamfaa nini mtu kama huyo? Mtu wa kwenu amekuja ana kitu. Haleluya!
Amen.
Sasa kumbe yule mtu amekuja ametumiwa na Mungu ili iwe ni mlango wewe kupokea, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa imani wa kiroho ambaye ana upofu, hayaoni mambo na baraka za Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Maana kwa kweli tungeziona baraka za Mungu tungepeana asubuhi, vile maandiko yanasema, panda asubuhi, saa 6 na jioni, maana hujui ni zipi zitakazo. Oh! Mbona mwitiki? Oh?
Water.
Hiyo si ndio Biblia inasema panda asubuhi, panda saa 6, panda jioni, maana hujui ni mbegu gani zitakazoota.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, siku moja Mungu alifungua binti yangu kwenye kifungo kigumu sana, kifungo kigumu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa napita nikaliona kanisa moja halina mabati, nikasimamisha gari langu, kauliza hao watu wanaabudu hapa wanaumia na jua sana, sina uwezo wa kuwapatia mabati yote, lakini yale nitawezeshwa nitawapatia. Nikaenda nikanunua mabati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nilipofika pale kwa ile kanisa nikaangalia, hata nikiwapatia mabati yanaweza yakakaa chini, itabidi na mchungaji simjui wa hiyo kanisa. Haleluya!
Amen.
Nikasema Nikaenda pale nikauliza mchungaji wa ile kanisa, oh, mchungaji wa ile kanisa anakaa pale lakini hayuko, ameenda kibaruani, watu wanachimba mitaro kule. Kwa hivyo ngasikia hata nikiwapatia mabati hayatawafaa, wacha nichukue mabati pamoja na mbao na nitafute fundi apige hiyo kanisa mabati. Kwa hivyo kesho nikaacha ujumbe, akija mwambieni kuna mchungaji amekuja hapa na amenenewa na Mungu aweke hii kanisa mabati. Kwa hivyo kesho ukija, ukikuta kanisa imepigwa mabati usiwe na maswali, si shetani amepiga mabati. Haleluya!
Amen.
Na mimi nikaenda zangu. Kesho yake nikaenda nikanunua misumari, mbao, nikachukua mafundi, nikachukua fundi mmoja anaitwa Kasiani, nikachukua na Kalela kama kibarua wake, nikamwambia twendeni muka. Sasa wakaja waniuliza hii kanisa ni ya nani? Nikamwambia msitake kujua ni ya nani, hata mimi sijui ni ya nani, mimi najua nafanya kazi ya Mungu, wache ipigwe mabati. Jamaa wakachangamka, wakachangamka. Kufika saa 8:30 yule pasta wa hiyo kanisa akakuja, ni mama kuja akaniambia, yaani Mungu ameamua tumane malaika. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Basi tulikuwa tunamalizia mali sasa ni final touches tu tunagusagusa kumalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipomaliza yule mchungaji nikamwambia, sasa sisi tushamaliza, tunataka kuondoka. Ananiambia mwezi ondoka hivi. Tayari kumbe amepigia simu wazee wake wa kanisa na washirika kadhaa, wakaja, nikaona watu wameingia. Tumeona niwaite hawa ili tuombe, tuwabariki, tukubariki mchungaji. Kaambia sawa, nipige magoti. Usipige magoti mchungaji. Kaambia vile mnajisikia vile ataingia, maana mimi nangojea aingie. Haleluya. Mama alitandika ombi huyo mpaka nikitoka pale hata nasikia ombi lenyewe limeingia mpaka limekuwa zito, nikaingia nalo kwa gari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaja nyumbani na nikiweka hiyo mabati, si kwamba ati nilikuwa na pesa sana. Nilisikia lazima nifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe usiku wake nilipolala, Mungu akaniombea, mfungue binti yako katika kifungo. Na kifungo chenyewe kilikuwa ni kifungo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimkaribisha rafiki yake, Bwana Yesu asifiwe, kwa nyumba.
Amen.
Siku ile rafiki alitoka pale, alichukua suitcase yake, akachukua viatu vyake, akachukua na nguo zake za ndani, akazipeleka kwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchawi akasema, tunamtaka huyo binti aje hapa. Akasema nitamletaje? Akasema ni dawa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia twende, leo nataka nikutoe out. Huyo msichana mwenzake anamwambia. Wakatoka out, wakaenda wakala. Kumbe katika chakula chake kuna kitu aliweka. Binti akapoteza fahamu, wakambeba wakamweka kwa gari, wakampeleka kule kwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule binti kwa nini alifanya hivi? Aliambiwa na mchawi, huyu binti ana nyota kubwa, ukiichukua nyota yake milango yako yote inafunguka na kile unataka unapata. Yule binti akasema, mimi nataka niolewe na mzungu. Akaambia wewe fanya bidii umlete. Kweli Baada ya kumchukua yule binti na kumpeleka na kumfanya yale mambo walimfanyia, machango na matambiko na nini na kuchukua nywele zake, yule binti hakumaliza mwezi akapata mzungu akamuoa, wakaenda wanaishi ng'ambo mpaka leo. Sasa siku Mungu aliponiambia, nikamchukua mke wangu na mimi na yeye tukaja hapa kwa ofisi tukafunga milango, nikasema leo mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tuwakishe moto, wacha siri zitoke za kututisha. Siri, mimi niko nchi fulani, ndio hata hii nyota yake naitumia. Sasa ukimkomboa, unajua hapa nitafukuzwa kwa hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigana vita, Mungu akaamua kumkomboa huyo binti, na kutoka tu pale kumkomboa, Bwana Yesu asifiwe, mpaka Mungu akamfungulia mlango wa kuolewa tena kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anaishi maisha mazuri baada ya kupigana na kurejesha nyota yake. Kama Mungu angeguswa na lile jambo, yule mtoto angekuwa anaishi tu maisha ya kawaida. Wakati mwingine unapopanda, unaweza kuwa pando lile unalopanda linamshawishi Mungu kukufunulia vitu ambavyo haukuwahi kufikiria hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kupanda, wewe unaweza panda. Hebu soma, ni mstari gani umefika? Twende, ulikuwa umefika gani? 6. Twende 7, eh?
16.
Ngapi?
16.
Ulikuwa umefika 16. Twende 17.
17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo,
Hivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo
imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa nafsini mwake. Kuna wakati watu wakisikia watoe kitu kwa Mungu, wanaona wanafaidisha mchungaji. Haujui ya kwamba kile unakipanda ni kwa faida yako na mume wako na mke wako na watoto wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa tangia wakati huo Mungu akanipatia roho ya kupeana ovyo ovyo. Huwa napeana ovyo ovyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba siko, lakini napeana na kupeana kule. Bwana ameendelea kufanya mambo ambayo hata ningekwambia gharama yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
18 kwa ajili ya wakati wetu.
Amen. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani.
Lakini mtu akasema, lakini mtu akasema,
Atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Imani yangu kwa njia ya matendo. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu viwili, uko na imani sawa, nionyeshe imani yako isiyo na matendo, nami nitakuonyesha imani iliyojaa matendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kani wakati nilikuwa naenda kupanda kwa ile kanisa haikuwa yangu, ningesema ni ile kanisa yake, wajua lazima aifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakaingia Sunday ya kwanza wanaabudu kwa kivuli, nikakutana na ndugu mmoja akaniita, mimi sikumjua, wajua mimi sikuwashika sura. Ananiambia, mtumishi, mtumishi, habari nzuri. Wanikumbuka? Nikamwambia sikumbuki. Wewe si ndio ulikuja ukatuwekea mabati kwa chachi yetu? Eh. Mungu akubariki. Yaani tunaabudu vizuri. Pale ilikuwa tuonyeshwa na mvua, pale ilikuwa ni jua, na jua na Voi unalijua linawaka mpaka ndani ya roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafurahia na furaha yao ni baraka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akafungua jambo ambalo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si rahisi, si rahisi. Mara nyingi hata mchungaji amue tu kuambia mtoto twende nikakuombee, si rahisi. Yule mtoto anaishi tu kwa imani ya baba ama ya madhabahu, lakini nafika Mungu anakuambia kuna kitu kimelipiwa ndani ya mtoto huyu, lazima. Kwa nini? Baada ya gharama kugharamika, Mungu anafunua.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakwambia wewe, nionyeshe imani nami nikuonyeshe imani iliyo na matendo. Soma chini yake ngapi, mstari gani?
18.
18.
Lakini mtu atasema, wewe una
Lakini mtu atasema kazi ni matendo. Kama una matendo usitarajie Yesu akija tunaenda heaven. Halo.
Halo.
Juzi kulikuja daktari hapa akasema, dada, hiyo huduma unafanya itakupeleka mbinguni. Ni kweli, yule mzee naye alikuwa hapa active active, wewe mzee utaenda mbinguni. Huyo ni nabii amekuja, lakini wewe unaweza sikia tu, ah, huyu jamaa alikuja. Anathibitisha ya kwamba baada ya kazi tunayofanya kuna kwenda mbinguni.
Amen.
Na mbinguni anasema tazama, naja. Yesu atakuja kulinyakua kanisa na aji empty, yuaja na ujira. Akikutana na wewe brother Steve, chukua. Wewe unafikiria tu umeshikilia kasimu hivi. Ako ni kaujira, utalipwa. Ambia mtu utalipwa hiyo.
Utalipwa hiyo.
Sio ati nini, na unastahili uifanyege kwa moyo wako wote. David, hiyo unafanya una ni ujira, utalipwa. Yuaja upesi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, Irene, hiyo ni ujira, utalipwa. Hakuna kazi ambayo mtu alipwi katika ufalme wa Bwana, anakuja na ujira.
Amen.
Kazi unafanya utalipwa.
Amen.
Hakuna kazi ya bure kwa Mungu, hakuna.
Amen.
Ambia mtu hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kazi nyingine ambayo inalipa sana fresh, kuosha choo. Ah, ile inalipa hiyo, hiyo ni hot cake ya heaven. Yesu asifiwe.
Amen.
Inalipa kuoshaga choo ya church. Ai, kama unataka promotion za haraka haraka, anza kuosha choo ya church. Ninakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda wa watu walikuwa naosha kanisa, walikula green card, wako US. Niko na ushuhuda. Ndio hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Alfa na
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Amen.
Yaani yule unayemtumikia yeye ndio kila kitu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna zaidi yake yeye.
Amen.
Mbona anakataa kumtumikia huyu ipasavyo? Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale pale tulikuwa tumalizie hii, sijui ni kupita pita tu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Amen.
Eh? Tulikuwa tumefika mstari gani? 20 eh? 20, 21.
21.
Eh.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Ehe. Ehe. Endelea. Waona, endelea. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo.
Matendo yake.
Haleluya.
Amen.
Soma 24.
24.
Eh.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani yake tu. Haleluya.
Amen.
Yaani unahesabiwa na haki si kwa imani. Ni kwa nini?
Kwa matendo.
Jamani, ni kwa nini?
Kwa matendo.
Narejelea, ni kwa nini?
Kwa matendo.
Sijui kama unanipata. Na kufundisha neno litakalo kufanya maisha yako yaanze kuheshimika.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikutana na mtu
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
si kwa imani peke yake. Msambazie neba, mwambie kuanzia leo jua Bwana, matendo ndio yanalipa. Mweleze matendo ndio we kijana, wachana na we, eleza mtu matendo ndio yanalipa.
Si kwa imani peke yake.
Yani
Eh? Neka na imani ya Yesu akasema hata ukiwa na imani ya kuhamisha milima, kama huna upendo, hiyo ni kitu bure. Yesu ndo amesema hata uwe na imani ya kuvuruga milima, hey, milima, lakini koka na ngolo hiyo mikuu, yani magome, hata mtu akilala njaa huwezi kumpatia hata pakiti woro pakiti meri, pakiti ya unga. Nenda patia mtu, mwambie brother, sina kitu, tumeomba, lakini chukua hii mfuko mmoja, nenda kapikia watoto uji wa kunywa. Nakwambia watoto watauliza baba, dadi ni nani? Ah, ni yule ankoli, yule ankoli yule ankoli wa church. Abarikiwe, abarikiwe. Wa maombi ya watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweni watu wa matendo, hasa kwa eneo la kutoa.
Amen.
Toa sana. Hey, msambazie neba, mwambie toa.
Toa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamkazamilwa
Sababu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo
matendo. Ehe.
hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Maana
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
ehe, imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rahabu alikuwa mwenye dhambi, na wenye dhambi unaona wanastawi, hata wanapeleka magari makubwa. Wewe unasemaga tu, oh, wajua yale wanapeleka ni yetu, ni sisi tutapossess. Hakuna, kuna kitu wamefanya, eh? Bwana Yesu asifiwe. Nenda children home pale, utakuta wanaotoa ni wale wajaokoka, waliokoka.
Kweli. It's true.
Haleluya!
Amen.
Children home watu wako pale wanapeana.
Kabisa.
Mtu amekuja na gari yake, ameenda Kafagi, weka bandari mbili za unga, weka ngano mbili, weka maragwe, weka na mchele, Rrrr, mpaka children home.
Ni kweli.
Ah, niambie wewe unakazana tu, ah, ni madevil worship, ah, madevil worship. Ah, Mungu anawabariki kwa maana wametenda Mungu, matendo yao yanagusa moyo wa Mungu.
Amen.
Sema matendo yanagusa moyo wa Mungu.
Matendo yanagusa moyo wa Mungu.
Hata kama huwezi basi, kama huwezi tenda nje, si utende kwa wale wako church. Si ati si kwamba hata Mungu akunenei, anakunenea kabisa. Huyu brother anapitia hali ngumu, si umsapoti kidogo. Unajifanya kwa kiasi gani katika jina la Yesu. Sapoti uone miujiza ikitendeka, if you believe, sema simama kwa miguu yako.